رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, karibuni katika mwendelezo wa kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhan kupitia Nour Almustafa Online TV. Na leo insha Allahu Taala tutagusia juu ya suala la je, wale watu ambao wamekubaliwa au wamekubalika au wameruhusiwa kula kisheria kutokana na dharura ambazo wanazo, je, inaruhusika wao kula mbele za watu? Wapo watu ambao kisheria wamekubalika kula kama vile wasafiri na wagonjwa na wale ambao wapo katika siku za kawaida kwa upande wa wanawake. Lakini suala je, wanakubalika au inakubalika wao kula mbele za watu? Ndugu zangu, watu ambao wamepata ruhusa ya kula mchana wa mwezi wa Ramadhan, watu ambao wamepata ruhusa ya kisheria kula mchana wa Ramadhan kutokana na sababu ya magonjwa au nyudhuru nyingine, basi mtu haitakikani kula mbele za watu. Kwa hiyo watu ambao wamekubaliwa au wameruhusiwa kula katika mwezi wa Ramadhani kutokana na sababu za kisheria, hairuhusiki kwao kula mbele za watu kutokana na sababu zifuatazo. Kwanza, kuchunga ile heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wenye heshima kubwa na utukufu. Kwa hiyo mtu kula mbele za watu ilhali wale watu wote tayari wao wamefunga, na kuwa ni jambo la kuvunja ile heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sababu nyingine ni kwamba mtu atakayekula mbele za watu atawaudhi watu, na jambo la kuwaudhi watu ni katika mambo yasiyotakiwa kisheria. Lakini sababu nyingine ni kwamba kuna mambo ambayo si vizuri au si vyema kuyaweka bayana mbele za watu. Mathalan, kwa upande wa kina mama wakiwa katika hali zao mchana wa Ramadhan, kisha ale mbele za watu, manake ni kama kwamba anawadhihirishia wale watu kwamba yeye yupo katika hali fulani. Kwa hiyo kudhihirisha kwa watu kwamba yeye yupo katika hali fulani ni jambo ambalo si zuri na halipendezi. Kwa hiyo ala kuli hali ni kwamba mtu anapopata mtu au watu ambao wameruhusiwa kula mchana wa Ramadhan kwa sababu za kisheria, ima iwe kwa kuumwa, ima iwe kwa sababu ya kimaumbile kwa kina mama, ima iwe kwa sababu ya kusafiri, basi wanatakikana wakati wanapokula wale kwa siri na wasile kwa dhahir, kwa sababu mwezi wa Ramadhani una heshima, na kwa hivyo wao waitunze ile heshima, na vile vile wasiwadhihirishie watu kwamba wao wana udhaifu fulani, labda wa ugonjwa au wana udhaifu fulani wa kimaumbile. Kwa hivyo ndugu zangu, ni vyema tukachunga heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama itatokezea mtu akipata au amepata fursa ya kuruhusiwa kula kisheria, basi ajistiri sehemu nzuri na ale, na kwa hivyo haitojuzu mtu kula dhahir bayana eti kwa sababu yeye ameruhusiwa kisheria kula na akasema kwamba mbona wasiokuwa Waislamu wanakula. Mtu asijishabihishe na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo hairuhusiwi kwa Muislamu yoyote aliyepata dharura na akakubalika kisheria kula mchana wa Ramadhani kula mbele za watu, kwa sababu atavunja heshima ya mwezi wa Ramadhani na atakuwa anawaudhi watu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.